Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa amesema uchaguzi wa serikali za mitaa Tanzania Bara kwa mwaka 2024 utafanyika Novemba 27 na upigaji wa kura utaanza saa 2 kamili asubuhi na kumalizika saa 10 kamili jioni. Waziri Mchengerwa ameyasema hayo jijini Dodoma wakati akitoa tangazo la uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024 iliyoambatana na uzinduzi wa nembo itakayotumika kwenye uchaguzi pamoja na utolewaji wa mwongozo wa uchaguzi huo.
Kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019 ibara ya 4 fasili ya kwanza mpaka fasili ya 3, matangazo ya serikali namba 571, 572, 573 na 574 ya mwaka 2024. Ninautangazia umma wa Tanzania, ninawatangazia viongozi wa vyama, ninawatangazia vyama mbalimbali vya siasa kote nchini vyenye usajili wa kudumu kuwa tarehe 27 Novemba mwaka 2024 itakuwa ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa Tanzania Bara.
Aidha, Waziri Mchengerwa amezitaka taasisi zinazotaka kutoa elimu ya upiga kura kufanya maombi maalum kupitia kwa Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI ili wapate kibali cha kutoa elimu hiyo na kwa kuzingatia miongozo iliyotolewa.
Utoaji wa elimu ya mpiga kura utaanza tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2024, na hapa namuelekeza mkurugenzi wa TAMISEMI anayehusika na eneo hili kulisimamia hili mara moja ili kila Watanzania waweze kupata elimu ya mpiga kura.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa Ndugu Juma Al-Khatibu amesema kama baraza wategemee kuona migogoro baada ya uchaguzi, kwani kuna maisha mengine baada ya uchaguzi.
Matumaini yetu sisi viongozi wa vyama vya siasa, tutaingia katika uchaguzi huu tukitegemea uchaguzi utakuwa huru na wa haki. Tuwaombe ndugu zetu wale watakaopewa dhamana za kusimamia uchaguzi huko, tufanye kazi kadiri ya uwezo wetu na kadiri ya taaluma zetu kuondoa manunguniko baada ya uchaguzi.
Naye mwenyekiti wa wakuu wa mikoa Mheshimiwa Martin Shigela amesema ushiriki wa viongozi wa vyama vya siasa katika mkutano wa leo unakwenda kuongeza hali ya hamasa kwa wananchi kushiriki katika uchaguzi huo.
Mheshimiwa Waziri, nataka tuniwahakikishie kwa niaba ya wakuu wa mikoa, uchaguzi huu sisi wakuu wa mikoa tutazingatia maadili ya uchaguzi, tutazingatia sheria, tutazingatia taratibu, na viongozi wa vyama vya siasa mlioko taifani muamini kwamba wako viongozi, wako Watanzania wenye nia ya dhati ya kuijenga nchi yetu sawa sawa na maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, ni mimi Welu Mtaki wa Washindi Media.